Kwa mara ya pili kwa mswada wa ugavi wa fedha katika kila kaunti unaolenga kustawisha maendeleo ya miundombinu kwa kaunti 47 uliopelekea wanachama wa bunge la kitaifa kusisitiza uwajibikaji kutoka kwa kamati ya bajeti na ugavi wa fedha pindi pesa hizo zitakapotolewa kwa kaunti. Anyango Sylvia anafafanua yaliyomo katika mswada huu.
Mswada wa ugavi wa fedha katika kila kaunti unalenga kutoa mgao wa kufuata utaratibu maalum ili kusaidia kwa ujenzi wa makao makuu ya kaunti, kufadhili mradi wa uhamasishaji wa afya ya jamii CHP, upanuzi wa viwanda na kuwezesha uhamisho wa hifadhi za makumbusho kwa serikali za kaunti.
When you look at the additional allocation to our counties, are monies that are provided by development partners from many areas: water, health, urban development.
And therefore, I want to call upon our county governments. I know that from the development partner monies that we've received, that is in form of loans and grants, some of this money will be going as grants for healthcare services. I want to plead with the county government to ensure that there is efficiency and accountability.
Hata hivyo, licha ya ahadi iliyotolewa na naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti na ugavi wa fedha Mary Emaase kwamba kamati hiyo itakuwa ikizuru miradi mara kwa mara ili kufanya ukaguzi, katika usomaji wa pili wanachama hao bado walisisitiza malalamiko yao kuhusiana na ubadhirifu wa fedha unaoshuhudiwa miongoni mwa viongozi kwa majukumu madogo, hivyo kusitisha ufanisi wa miradi.
These monies, from my understanding, although they are allocated to the counties, the National Assembly or the Senate does not have a clear purview of how these funds are utilized, how they are oversighted.
Sheria ya mgawanyo wa mapato wa mwaka 2024 iliongeza mgao wa kaunti kwa shilingi bilioni 14.69 kutoka bilioni 385.4 hadi bilioni 400.1 katika mwaka wa fedha wa 2024-2025. Katika mgao mpya ambao unaaminika kuhesabiwa katika mswada wa bajeti ulioidhinishwa hivi karibuni, kaunti ya Nairobi itapokea sehemu kubwa ya shilingi bilioni 20.8 ikifuatiwa na kaunti ya Nakuru na kaunti ya Turkana ambazo zitapata shilingi bilioni 14.1 na shilingi bilioni 13.6 mtawalia. Mwishoni, Elgeyo Marakwet itapokea shilingi bilioni 4.9 huku Tharaka Nithi na Lamu zikipokea kiwango cha chini zaidi cha shilingi bilioni 4.5 na bilioni 3.36 mtawalia. Hata hivyo, baada ya kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025, awamu ya pili na ya tatu zilizoonyesha vyanzo vya fedha kutoka kwenye ushuru tata ikiwa ni pamoja na ushuru wa mafuta zilitolewa. Mswada huo ambao ulianzia Seneti sasa utasomwa kwa mara ya tatu kwa kujumuisha marekebisho yaliyofanywa leo, kisha wabunge kuupigia kura kabla ya kuwasilishwa kwa Rais Ruto ili kuidhinishwa kuwa sheria. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.